Mgeni rasmi, mwenyekiti wa chama chetu taifa ambaye pia ni rais mtarajiwa, Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama chetu upande wa ZANZIBAR, Mheshimiwa Ismail Jussa Ladhu, Mheshimiwa mwenyekiti mstaafu wa chama chetu Babu Juma Duni Haji, waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wanachama, itifaki naizingatia na vilivyomo. Pili, nachukua fursa hii washukuruni nyote wananchi mlioweza kuacha shughuli zenu za msingi kuja kuhudhuria katika mkutano huu. Mkutano huu ni mkutano ambao wa wananchi wenyewe. Ndugu zangu wananchi, kwa kweli muda hamna, lakini ila nilitakiwa nifungue mkutano huu, nitazungumza mambo mawili matatu kwa uchache zaidi. Moja, kwanza nimhakikishie rais mtarajiwa ambaye ni mgeni rasmi wa mkutano huu, nimwambie asiwe na wasiwasi na Kaskazini. Kaskazini tayari tumesha kufahamu, tunasubiri tarehe 29 kwenda kuweka tiki tu. La pili, nataka nizungumze na wananchi jambo moja hili, nataka kila mmoja akiondoka hapa afahamu nini wajibu wake siku ya tarehe 29. Ndugu zangu wananchi, nadhani leo tupo Gamba na watu wanashangaa sana kwamba ACT leo kwenda kufanya mkutano Gamba. Kwa mara ya kwanza leo tunapinduka viwanja hivi vya Gamba. Miaka ya nyuma ilikuwa ukitaja chama cha upinzani Gamba huondoki salama, lakini leo tunajivunia Gamba, tunakaribishwa nyumba Gamba, tunakaribishwa vyumba Gamba vya kupumzika Gamba, vya kulala Gamba.
Saa 3 mshafika. Nimerudi mahakamani saa 6 nimerudi zangu. Kule pale milango mimi nimeingia, mimi naona
Tunaulizwa mtabakia mpaka kesho hapa? Kwamba watu wa Gamba wameshakufahamu. Tunafahamu kwamba Gamba ya sasa siyo Gamba ya zamani. Ndugu zangu mliobakia CCM, naomba hili tuungane pamoja, si la mwanagamba peke yake hili, hili ni letu sote.
mtu hapa alikuwa amekaa pale.
Maumivu haya ni ya wananchi wote, na raha zikija ni za wananchi wote. Kwa hiyo ndugu zangu, tuungane pamoja kuleta mabadiliko katika taifa letu. Taifa hili hatuna wakati wa kuzungumza masuala ya vyama. Wakati huu ni wakati sahihi wa kuzungumza maslahi ya taifa letu. Ndio maana ile leo tuko Gamba, kwa sababu watu wa Gamba wamefahamu sasa hivi ni wakati wa kuzungumza maslahi ya taifa kwa ujumla. Leo hii Mheshimiwa Rais kafika Gamba. Hii si ajabu kufika Gamba, kwa sababu tayari wanagamba wamesha kufahamu nini wajibu wao siku ya tarehe 29. Mheshimiwa Rais, nikutoe wasiwasi na Kaskazini kwa mara nyingine, kwa sababu leo tulikuwa tuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini kwa vile muda hautoshi, basi tuzungumze machache na wengine waliwazungumze. Leo tulikuwa tuna ziara toka asubuhi ya kutembelea katika soko la Kinyasini. Umefika kwenye soko la Kinyasini, Umeonana na wananchi na wananchi wakaeleza shida zao dhidi ya wadhalimu hawa waliokuwepo katika madaraka, na wakasema hasa kwamba wengine wale waliotoa yale, ikifika jioni huenda atakuwa barua wasirejee tena sokoni. Lakini haya tunasema mwisho wake ni mwaka huu tarehe 29. Kila mwananchi atafanya kazi kwa mujibu wa utaratibu utakaowekwa na serikali yetu ya chama cha ACT Wazalendo, atafaidika kwa hali na mali. Ndugu zangu, muda hautoshi, nataka niwaachie fursa viongozi wetu waje, lakini la kuondokea, ndugu zangu, kwa mitaani kuna watu wanapita wanakusanya vitambulisho vya kura, wanachukua namba. Hii yote ni kushindwa kuelekea katika uchaguzi huu.
Kipigwa nyimbo hiyo mimi nachagawa. ACT Wazalendo! Mheshimiwa Mwenyekiti, mgombea wetu wa urais, Mheshimiwa Makamo Mwenyekiti wa Tume ya Ushindi na viongozi wengine, leo natamani nicharaze, maana ni kwetu hapa, lakini kazi alionipa Jussa leo ni mnadi mgombea. Kwa hiyo sitopata muda, nataka naye musikie. Ndugu zangu Wagamba, hamjambo? Wachaani je? Na Wamkwajuni, sinanijua mimi ndugu yenu. Sasa mara nyingi napata kuhutubia huko kwa duniani na nishahutubia mwingi, lakini kwa mara ya kwanza nahutubia Gamba. Gamba pameshazinduka, alhamdulillah. Maana hapa ndo panapo ndugu zetu ambao muda mrefu wamekuwa CCM, lakini sasa miaka imepita na wao wamezinduka. Mimi humo mwingine nilimokwenda huwa nazungumza shida, njaa, maisha magumu, na watu wa kaskazini hawataki kuhadithiwa. Siku moja nilipata nafasi kuhutubia Mkwajuni, nikaambia ameshalala kwa uji wa mapande. Mnajua uji wa mapande watu wa Gamba? Basi ile ilikuwa ndo chakula chetu cha usiku kwa umasikini. Sasa ndugu zangu, tuna miaka 60 ya mapinduzi. Ilikuwa tutegemee tufaidi matunda ya mapinduzi. Hayapo, hayapo vyo yamayayuka. Wenzetu walioko madarakani wametugeuka. Baada ya neema ile tupate sote, wamechukua wachache, wanachukua bwana.
Mnajua kile Kiswahili cha kushoshovia? Mnajua ni watu wa kwetu kushoshovia? Bora niiseme kabla sijamtaja mzee. Kuna watoto wawili wanakula, mmoja kaalikwa na mwenziwe, akaanza kutia mkono wa kulia, akatia kinywani, akaona mwenzake atamwahi, akatia washoto, anasubiri huu kinywani, kisha akatia wa kulia, akabaki huku ana chakula, huku ana chakula na mdomoni anasho. Yule mtoto mwenzake akamwambia, mama, mama, alika na shoshobia, manake kana mpesa hati ya mikono mitatu na mdomo. Ndio CCM. Wanashoshobia bwana, wametuacha na shida, wao hawana habari na maisha yetu, hawana bwana, hawana. Kama wewe kuna lala na njaa gamba, unafikiria na habari. Sasa tuko kwenye kampeni kutaka kuleta mabadiliko, na mabadiliko mnafanya nyinyi mnaokwenda kupiga kura. Sasa kuna wagombea wa CCM na kuna wagombea wa ACT. Kilichotuleta hapa sisi kuja kukuombeni kura, mtupigie chama cha ACT, na haswa kwa kuanzia mumpigie Bwana Othman Masoud Othman. Sisi jina Othman Masoud Othman tumeliandika Omo. Nadhani mtamuona kwenye picha wanaandika Omo. Na nyie watu wa zamani wa Chaani, Omo si ilikuwa kiboko ya uchafu. Mheshimiwa Othman ana umri wa miaka 62, kijana mbichi mbichi ho, amesoma vya kutosha. Miaka nipita mara mbili, maana nami najidai niende sukuli. Amesoma Dar es Salaam chuo kikuu, amesoma Uingereza, amesoma Italy na marupurupu yake. Kwa hivyo suala la elimu kashiba. Ameshafanya kazi zote kubwa za serikali, amekuwa mwanasheria mkuu, amekuwa ni sehemu hii serikali mnaosikia ya Umoja wa Kitaifa hii wanayoivuruga. Mwanasheria alotayarisha makaratasi alikuwa yeye. Amesimama wakati wa Bunge la Katiba, watu wote pamoja na viongozi wa serikali wa CCM waliobembeza tonge wakaisaliti Zanzibar. Bwana Othmani akasimama peke yake alipoona yale madudu ya Bunge la Katiba yako ovyo, akasema mie siwezi kuwa sehemu hii. Akakataa. Akasema mie siye. Wakamfukuza kazi, ati anafanya jema kwa nchi yetu. Viongozi wa CMZ wanaona anafanya ubaya kwa sababu wanaharibu tonge yao. Akawambia haya, wala sijali. Bwana huyu akashindanishwa na mabingwa wa Afrika nzima kwenye cheo cha kusimamia hisabu za Umoja wa Mataifa. Mnaijua Umoja wa Mataifa ile kule Marekani, United Nations ndio taasisi kubwa duniani. Akashindanishwa na Waafrika wengine mabingwa, katokea fasi. Bwana we, katokea fasi, akaenda huko kufanya kazi.
Ilipofika wakati anatakiwa arudi Zanzibar, akasema aa, kazi hii si muhimu kuliko nchi yangu. Karudi leo yule anaingia vumbi anapigania sisi. Kwenye serikali, bahati mbaya au nzuri, nimesoma uongozi. Kuna kitu katika kufanya kazi serikalini unatakiwa uwe na sifa tatu: uwe mwaminifu, uwe unaaminika, uwe na nidhamu. Yule bwana yule kaingia serikalini vyeo vyote, yule hakuiba hata kerenyenje ya pesa ya serikali, hata kerenyenje. Wenzetu wamekuja juzi, badala ya kusaidia wanashoshofia, yule kaka miaka yote hakuiba. Ndugu zangu, siyamalizi kwa sifa tu, simalizi. Tunachokuombeni, mumpe nafasi aoneshe uwezo wake katika kuendesha serikali, na pengine atakuja sema mwenyewe, lakini acha kundo kwenu. Cha kwanza keshakisema Dimani, milioni 1 mshahara wa serikali, kipato cha chini milioni 1. Nisamehe mheshimiwa, wenzetu wanasema ati nyingi. Jamani, milioni 1 nyingi. Hebu ngoja nikwambieni, milioni 1 igawe kwa siku 30 utapata pesa ngapi? 33,000 kwa siku. Hebu zitumie mshamba wewe, zitumie, zinatosha hizo? Ushapata pembe, upate dagaa tonge kwa tonge, upate fungu la kuni, upate mwana kanataka kwenda skuli, ikafika jioni huna pesa moja. Wenzetu wanaona nyingi. Lo, laanatullahi. Wanapata ngapi? Mimi nishawahi kuwa waziri, ndugu yenu, sijui Jusa atancorrect na bwana Mazrui, tulikuwa si chini ya milioni 7 kwa mwezi. Oha, milioni 7 anaona choo Halidi mwezi kupata moja. E, mambo haya sasa. Bwana Othmani kasema atatoa milioni 1 kwa sababu anathamini utu. Kiongozi aliyo kiongozi, la kwanza lazima awathamini watu. Watu ndio walomfanya awe kiongozi, lazima uwathamini. Bwana Othmani anasema pembe itakuwa halina kodi, vyakula vyote vitakuwa barara, kila mmoja ashibe. Njaa bwana, mkimpa yule bwana yule, njaa itakimbia, itakimbia bwana. Na uwezo wa kufanya yote hayo upo, mengine atakuja kueleza. Kuna mwalimu wa skuli hapa? Hayupo mwalimu wa skuli? Hebu niambieni, mwalimu gani aliwahi kujenga nyumba ya matofali tangu kufanya kazi mpaka anastaafu? Mwalimu wa chuoni kawapo? Hebu tuambieni, mnasomesha banda la makuti, mnakaa chini na watoto. Mheshimiwa Othmani anasema atawainua walimu, atawainua watu wa chuoni, na kila mmoja atapata nafasi ya kuishi kwa mujibu wa uwezo na kazi yake. Yule bwana yule mupo mafuta ya petroli yamezidishwa bei mara siji 10, ndio maana maisha yamekuwa magumu. Ataziondoa kodi zote.
Sasa tukisema tutaondoa makodi, wenzetu wanatuuliza mapesa mtayapata wapi? Nyie mpata wapi za kuiba? Waheshimiwa, mdomo unaniwasha, usiendelee, bora nikuachieni. Tunaomba mtuunge mkono, mumpe kura Bwana Othman Masoud. Sifa hapa sizimalizi, na atakayofanya ni mengi siyamalizi, watakuja kueleza na mwenyewe atakuja hapa. Ni maisha mapya ya Wazanzibari. Sasa nipate kuondoka, nyie ndio mnakwenda kupiga kura. Mimi moja tu moja, lakini mimi najitambua, mimi Babu Duni najitambua, na nikitaka kuonyesha alama kwamba najitambua, huwa nawaambia vijana, mmeona nimekuja na kofia mie Babu Duni ndo nasema navaa. Wallahi waiteni FFU, kama sijataka kuvua haitoki hapo. Mimi ndo nasema navua. Wewe ndugu yangu, wewe ndio unayekwenda kwenye kisanduku cha kura. Mimi nitakuwa sipo hivyo. Wewe utalikuta rangi ya kijani na rangi ya zambarau. Ziba mkono hapa. Halafu kabla hujatia tiki, jiulize hivyo, mie jana mmelala kwa uji wa mapande, mke wangu ana mimba, kenda hospitali hepata dawa, mwanafunzi wangu mdogo kafukuzwa shule kwa sababu hana buku. Nipate miaka 5 ya maisha haya? Kataa maisha hayo. Tizama kulia, utamkuta Bwana Othmani anacheka, basi sema potelea mbali. Ukifanya hivyo maisha yetu yatabadilika na yatabadilika, ndio kinachotakiwa, tuishi kama binadamu. Naomba munihakikishie mtampa kura Bwana Othmani. Basi nisaidieni kwa kunipongeza na kumpa mikono. Asanteni sana, ningesema sana lakini mmekata mate tu kidogo.
Ujumbe mmoja kwa anayejua Zanzibar, mlichofanya leo ni kuwathibitishia kwamba sasa wenye nchi wenyewe wanataka nchi yao. Kwa hiyo shukurani zangu maalum kwa kweli kwa watu wote wa Mkwajuni, wa Chaani, lakini shukurani maalum kwa watu wa Gamba. Mmepeleka ujumbe tena, mmepeleka ujumbe sio mjini tu, mmepeleka ujumbe mpaka duniani kote. Manake sasa hivi hapa tulipo tunaangaliwa na dunia nzima. Walioko Canada wanatuangalia, walioko Marekani wanatuangalia, walioko Uingereza wanatuangalia, ndugu zetu waliko dunia nzima, kwa sababu kila aliyekuwa Mzanzibari wa kweli, labda awe wa kuchovya, lakini Mzanzibari wa kweli popote alipo duniani, anachokitamani, anachokisubiri, anachokiombea dua, basi ni mabadiliko katika nchi yetu. Nyinyi mmewapelekea ujumbe kwamba mko tayari kwa mabadiliko, na Sheikh Ali bin Nasr hapa nimpe shukurani maalum na yeye kwa alama ile ya zawadi ya mlango ni alama ya kwamba sasa tuko tayari kwa mabadiliko, sio tu kwamba tunayataka, sio kwamba tunayasubiri, lakini yeye kaja kutuhitimishia Kwa kutuambia sasa tuko tayari kwa mabadiliko. Au jamani, hamko tayari kwa chombo kinaondoka tarehe 29. Inshallah chombo kinaondoka tarehe ngapi? Naamini nyote mna tiketi, au sio? Sasa ukikikosa utakuwa wewe mwenyewe, lakini inshallah Wazanzibari wote wanasema chombo hichi cha tarehe 29 Oktoba, mara hii sote tutakwenda kuingia, twende katika nchi yetu ambayo tunastahiki, sio hii tuliyopo. Ndugu zangu, ukizungumza Gamba, ukizungumza Chaani, ukizungumza Mkwajuni, unazungumza miongoni mwa alama ya mapinduzi. Hizi ni katika alama za mapinduzi, na hapa Gamba ndio pamewekwa na ushahidi wa nini yalikuwa madhumuni ya mapinduzi na alama zake zipo hapa. Mzee Karume kwa mujibu wa kumbukumbu alikusudia kujenga hapa nyumba 1000 kwa shilingi milioni 70 za wakati ule. Kwa hivyo zilizojengwa ilikuwa ni mwanzo, lakini yeye alikusudia kujenga nyumba 1000, yani hizi fleti 1000 kwa gharama ya shilingi milioni 70. Lakini leo mnaona dalili ya nyumba hizi kuongezeka, na hizi alizozijenga kweli unaweza kuziita tena nyumba alizokusudia Mzee Karume? Na sasa ndo maana nataka niwaambie maneno mzee wetu mmoja aliyomwambia Mzee Jumbe. Alimwambia Mzee Jumbe, Mzee Jumbe, sikiliza, ye mmechukua nafasi baada ya Mzee Karume, nachowaomba tudumishe haya matunda ya mapinduzi, kwa sababu haya matunda ya mapinduzi yasipodumishwa, watu wakaona faida yao, wakaona kweli wako katika nchi yao, wakaona kweli fahari ya kuwa wao ni Wazanzibari, wakaona kweli wana serikali inayowatumikia. Yakimalizika haya matunda ya mapinduzi, watu wataanza kuyala mapinduzi. Nasikia watu wataanza kuyala mapinduzi. Na akawaambia, na mapinduzi rahisi kuyamaliza, watakula watayamaliza. Wakiyamaliza mapinduzi itakuja hatari, itakuja hatari, tutakulana wenyewe kwa wenyewe. Anasemaje? Tukiyamaliza mapinduzi tutakulana wenyewe kwa wenyewe. Jamani, hatujafika huko? Tushafika eh? Maana kuyala matunda ya mapinduzi, jiulize wewe, ilikuwa ni ardhi, au sivyo? Ardhi, kuna mtu aliyebakiwa na ardhi leo? Mtu wa ukanda huu hatujanyang'anywa zote takriban, hatunyang'anywi ardhi hizo. Matunda ya mapinduzi ni afya, matunda ya mapinduzi ni elimu. Watoto sio waende skuli, wakasome elimu kulingana na wakati, mambo ambayo yatawawezesha kujiajiri. Vijana wawezeshwe wajiajiri, wazee wasaidiwe. Ndiyo misingi ambayo iliyojenga mapinduzi. Ndio maana kukaa na nyumba za wazee wakihudumiwa, leo unahudumiwa 50,000. Ardhi leo imepata wajanja. Kama umejenga choo chako nje ya nyumba, inabidi kila asubuhi utoke ukiangalie kingalipo, au si kweli?
Maana ukitahamaki pashakuja kupimwa, naambiwa nakuja mwekezaji. Ndio tulikofika. Watu wa Chaani, nyie wakulima, mlitegemea kwamba serikali iwawezeshe mlime, si ndio tulikotokea? Trekta, pembejeo, mbolea, wataalamu wa kilimo. Maana zamani nakokukumbuka mimi, wataalamu wa kilimo wakijulikana Unguja na Pemba, kwa sababu wakipita kuja kutuangalia, kutufundisha tunafanya nini. Sasa leo baada ya kilimo kukuletea tija, umekuwa ni mradi wa watu. Yaani kwenye hicho kilimo, badala ya kwamba kiwe na tija kwako, watu wamepata pahala pa kupiga, pa kukwapua, wakaona kwamba hapa napo badala ya kwamba ikufaidishe wewe, kuna mtu ofisini anapiga hesabu kila asubuhi, atamwita mtu wa kuchora ramani, hii kanijengee wapi, hii kanijengee wapi. Lakini pesa hizo zilikuwa zije kwako wewe mkulima. Na alama moja niwaambie, niwape mfano mdogo. Serikali ilikusudia kujenga miundombinu ya umwagiliaji kwenye mabonde mbalimbali, Kibokwa, Chaani, Bambi, Cheju. Mradi ule ulikuwa uwe wa dola milioni 64 tena za mkopo. 50 katika zile zilikuwa ziwe pesa za mkopo. Serikali ikasema, na ilikuwa ufanywe katika hekta 1500. Serikali ikasema haina pesa dola milioni 10 kuingiza ili mradi ule ufanikiwe. Kwa hivyo ukapunguzwa hekta 500 zikatolewa. Nisikilizeni vizuri, dola milioni 64 ilikuwa kwa hekta 1500. Zikatolewa dola milioni 14, zikabakia dola milioni 50. Lakini dola milioni 50 hizi sasa zikaambiwa zitumike kufanya miundombinu kwa hekta 1000. Wanaojua hesabu wanajua kwamba hapa ipo namna. Sasa ukifanya hesabu, ndugu yangu mkulima, kwamba zimetumika dola milioni 50. Dola ngapi? Milioni 50 kutengeneza miundombinu kwa hekta 1000. Ukipiga hesabu, maanake kwa kila hekta moja gharama yake ya hii miundombinu ni shilingi milioni 130. Ushaipata hiyo hesabu? Kwamba kwa kila hekta moja gharama ya hii miundombinu ni milioni 130. Sasa mimi ndugu yangu, wewe ulikuwa mkulima wa Chaani, nikuulize, kwenye hekta moja itakuchukua miaka mingapi kuzalisha shilingi bilioni 130? Mpaka mjukuu wako mtafika kuzalisha? Mimi nilitegemea kwamba leo, kwa mfano, ndugu zangu, tuna soko kubwa sana la bidhaa za kilimo, tuna mahoteli zaidi ya 700 nchini, lakini tungule wengine wahitaji anya, tungule 80% zinatoka nje ya ZANZIBAR. Tikiti 70% zinatoka nje ya ZANZIBAR. Bamia 80% zinatoka nje ya ZANZIBAR. Batata 100%, vitunguu 100%, mboga mboga, kebeji 90%.
inatoka nje ya Zanzibar. Wewe ulioko hapa ndio tuseme haiwezekani kuzalisha vitu hivi? Inawezekana. Kwa hekta hiyo moja milioni 130, maanake ingekuwezesha robo ya pesa hizo ingekuwezesha kuweka miundombinu ukazalisha mambo yote haya kwa mwaka mzima na ukapata tija. Lakini anayeamua hayo yuko ofisini, yeye haja yake sio wewe, haja yake yeye ni zile pesa. Kwa hivyo leo tunaposema pesa sio kwamba hazipo, zipo, lakini haziji kwako wewe mkulima wa Chaani, ndio maana huzioni. Ukitaka trekta leo hulioni. Au Chaani mnayo matrekta? Wa Chaani mnayo matrekta? Wa Mkwajuni mnayo? Sasa haya ndio tunaosema. Sasa tunajua kwamba haya yote sababu yake ni nini? Haya yote sababu yake, ndugu zangu, ndio ile tunaosema sasa tunakulana wenyewe kwa wenyewe. Sababu ya yote haya ni kwa sababu ya wenzetu waliojichukulia madaraka ya nchi hii. Wao sasa wamekuwa mabwana, ndio maana leo wamekuwa na kiburi kwamba wao kama ni mapinduzi, maanake mapinduzi ni wao, sio wewe mwananchi wa Chaani. Wewe wanakupaka na wewe ujione, lakini mapinduzi maanake ni faida yake, faida yake iko kwao, na wao wewe huna sauti tena, huna kauli tena. Ndio sababu ya kiburi hichi, ndio sababu ya jeuri hii, ndio sababu ya kwamba mtu akiwa na nafasi ndogo serikalini anakuwa yeye ni bwana, hajui kama hii nchi ni yenu wananchi. Wafalme wa nchi ni nyinyi wananchi. Ni wewe mwananchi wa Chaani, ni wewe mwananchi wa Mkwajuni, ni wewe mwananchi wa Gamba, wewe ndio mwenye nchi. Ukinyang'anywa hilo, ndugu zangu, wewe utegemee tu ihisani, utegemee kiburi cha mtu. Leo mambo haya yanavyokwenda, watu wanakwapua kila upande. Ukiambiwa wewe upewe milioni 1, kwa wao imekuwa eti hilo ni nongwa, hiyo haiwezekani. Lakini yeye ukimwambia hiyo 30,000 aliyosema babu hapa, baada ya kuipiga hesabu, sio umwambie nenda kakae kwenye kikao. Mwambie tutoka ofisini, nenda ofisi fulani, kakae muda saa moja, halafu urudi. Ukirudi hapa nakupa 30,000. Atakwambia unanifanya mimi mjinga, 30,000 ndio maana yake nini? Na hapa mimi kuna watu ukimwambia 30,000 kwa siku nenda kwenye kikao, hendi. Ende kwenye kikao tu 30,000 kwa siku hawezi kwenda. Na ukiweka kikao cha namna hii humpati mtu. Mtu aje kwenye kikao apate 200,000, apate 300,000, hapo ndio mtaelewana. Lakini wewe anataka hiyo 300,000 ulipwe kwa mwezi mzima. Haya na mengi yanayotokea ndugu zangu, yanatokea kwa sababu mwananchi umenyang'anywa haki yako ya kusema kwamba wewe bwana umekaa miaka 5, sasa wakati wako wa kuondoka. Leo ukienda mahakamani, nenda kwenye haki yako yoyote, hakuna atakaye kusikiliza, hakuna atakaye kujali. Leo na kitu kidogo tu, kitambulisho, utaambiwa nenda wilayani. Ukienda kuna mtu anakuambia nimekitafuta hakipo, njoo kesho. Utakifata wiki nzima, hakuna anayekujali. Tumefahamiana? Sasa haya ndugu zangu yanakuja, msingi wake, mzizi wake wa fitna ni kwa sababu Mwananchi, wananchi sote. Watu wanachotaka ni kutunyang'anya ujananchi wetu, kwamba sisi wananchi ndio wafalme katika nchi hii, na ufalme huo utautumia wakati kama huu. Leo ndio maana watu hawataki kura, hawataki uchaguzi. Leo wanasema wanajeshi, wana askari, wana vikosi ndio watawaweka. Utawekwaje katika nafasi ya kuwatumikia watu na mtu ambaye siye mwananchi? Ndio maana ndugu zangu, tumekuwa sote, huyo askari anapigwa, huyo raia taabani. Manake na wao ni hicho hicho, mkia wa mbuzi ndio wanaupata. Wanapata kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu wamo ndani ya serikali, wameshika nafasi za serikali, hawashughuliki na wewe mwananchi. Wanachoshughulika ni namna gani watapiga. Ndio maana leo hekta moja ya miundombinu wa kilimo ni milioni 130. Ukimwambia yeye akafanye kwa hekta 10 zake yeye mwenyewe, atakwambia ala, bei yote hii. Lakini serikali hajali, kwa sababu akishakuchukua hakuna kumuuliza, kwa sababu aliyeko juu kakaa kwa njia hukumweka wewe mwananchi. Ndio maana ndugu zangu, nasema hebu huko tunakokwenda siko. Sasa hivi tumekuwa watumwa katika nchi yetu. Tunachotaka turudi katika ufalme wetu, katika nchi yetu. Hii ni nchi yetu, lazima kama wananchi sisi ndio tuamue hatima yetu. Au hamyataki au ndugu zangu? Mepoa raha sasa hivi, au sivyo? Ndio tunalosema la mwanzo sisi ACT Wazalendo kwamba kazi yetu ya mwanzo ni kuirejesha nchi hii mikononi mwa wananchi, kuwarejesha nchi yenu mikononi mwenu. Muamue mnamtaka nani. Leo Othman Masoud kaja hapa akawaambia maneno mazuri, mtamwamini. Baada ya miaka 5 akishakukaa arudi awafanyie jeuri. Haja kwa heshima, kwa nidhamu, kuwaeleza hoja, mkakubali. Lakini akishakukaa, haki yenu kumwambia bwana, wewe maneno yako yalikuwa matamu, ndio tukakuamini, sasa umetizungua, sasa ni haki yetu tukuzingue na wewe, ondoka, akae mwenzako. Hiyo ndiyo nchi, huo ndio utaratibu. Ujanja akishakuambia mkaelewana, halafu akifika akafanya anavyotaka, na wewe huna vya kumfanya. Wewe mtu, wewe mwananchi, au wewe mtumwa katika nchi hii? Na wewe mtumwa wa nani? Ndugu zangu, ndio maana tunasema ahadi yetu ya mwanzo na ahadi yangu binafsi kama rais wenu wa Zanzibar ni kuwarejeshea nchi yenu mikononi mwenu kwa kuja na katiba mpya ya Zanzibar itakayojenga misingi, itakayojenga utaratibu wa watu kuwajibika. Ukiwa na kazi ya serikali usiwe bwana. Kama unataka ubwana kafanye togwa uze. Maana ukifanya togwa si togwa lako. Nikija na pesa zangu hata milioni 1 kusema sikuuzi, kuna nani wa kulazimisha? Si wako. Sasa wewe ni bwana kwa togwa lako, lakini au kwa urojo wako au kwa badia zako, lakini ubwana uwe kwa ofisi yetu ya umma, hiyo haiwezekani. Hayo kampindua nani? Wewe muulize sasa, umempindua nani rafiki yangu? Wewe mwenyewe umepinduka ndio ukaja ukaangukia huko. Watu wanajifanya wadamisi kweli kweli, eti kapindua. Waliopindua kwani hatuwajui? Lakini waliopindua alama hizo hapo ndio waliowataka kwa wananchi. Wewe unayafanya hayo? Umefanyi. Ndio tunachosema ndugu zangu, hatusemi jambo kubwa, Jambo kubwa katika nchi. Haya, jeuri hii, ukwapuzi huu, wizi huu, kunyang'anywa, dhulma hizi zitaondoka ukiwa na nchi yako, ukiwa na mamlaka yako. Lakini jengine tunachosema ndugu zangu, tukishakurudishia nchi yako, tunachosema una haki ya kuishi katika nchi yako kwa heshima. Sasa hivi hujui mdogo, hujui mkubwa. Anakuja mtu anakuambia nimekujengea ghorofa, lakini ghorofa hiyo mtoto huyu mpaka afike hapo kwenye ghorofa anataka kula, anataka kuvaa, anataka viatu, au sivyo? Anataka madaftari, anataka mkoba kwenda. Lakini leo anakwenda kwenye ghorofa, lakini umuone kakuelekea tu. Huku nyuma pia mtoto unamkuta naye ana madirisha suruali. Unamkuta mtoto mdogo maskini kavaa suruali tatu, hujui hata moja rangi yake. Maisha gani? Watoto waone fahari kwamba mimi nimezaliwa katika nchi ya waungwana ZANZIBAR. Haya ndugu zangu yatakuja utakapokuwa na serikali inayokuheshimu, inayokujali na wewe unauheshimu, kwa sababu kuna haki na wajibu. Lakini leo ndugu zangu, niambieni, mkipata kiongozi ambaye kapatikana kwa njia za wizi, na wizi huu unafanywa na watoto wadogo, ndugu zangu, hawa watoto wetu hao sio ndio wanawekwa wakasimamia uchaguzi? Si ndio wanaopewa kura 10 10 wapige? Sasa kiongozi huyu ambaye watoto hawa wadogo ndio wametumika wakamweka mtu madarakani kwa wizi, hawa watoto watamheshimu wewe walioiba? Serikali gani itaongozaje watu waungwana kama wa nchi hii? Jamani, hayo ndio tunayosema kwamba kazi ya serikali kwanza ikishakupatikana kwa njia ya haki lazima itawaheshimu na nyie mtaiheshimu, mtajenga mapenzi, mtajenga umoja katika nchi, na ndio Mwenyezi Mungu atakapoitia baraka. Kwa hivyo sisi tunachosema tutakwenda kuunda serikali ambayo itakuwa ni ya kuwatumikia, serikali ambayo msingi wake wa kwanza kaueleza hapa Babu kwamba uishi kwa heshima. Sisi tukisema hata hicho kima cha chini, ndugu zangu, hatujasema kwa sababu tu ya kusema namba kwamba bilioni 1. Sisi sera yetu ndugu zangu, sera yetu ya msingi ni kwamba kuwa na jamii ambayo inapata kipato kwa popote mtu alipo, kipato cha heshima, aishi kwa heshima. Ndio maana tunasema popote ulipo, kazi yetu ya mwanzo ni kukuwezesha mwananchi ili uweze kutumia yaliyopo. Kama kuna soko la utalii ulime, kama wewe ni mkulima ulime uuze, kama wewe ni fundi chuma tukuweze. Jamani, dunia imejaa hizo mashine. Kama wewe ni mvuvi tukuwezeshe uende mbali, kuna samaki huku watoka wanazaliwa mpaka wanakuwa vijana, wanakoga mpaka wanafia baharini, hawajaulizwa kwa sababu huna uwezo wa kuwafika. Jamani, dunia imejaa vifaa na teknolojia ya mvuvi kwenda mbali akavua, na walionavyo mnawaona wanavua. Lakini pia kukuwezesha kama wewe ni mvuvi, ndugu zangu, basi uweze samaki utakapokuja nao usihangaike nao, uweze kuwatengeneza, uuze pahala ambapo utapata soko bei mara tatu ya leo. Kama wewe ni mkulima wa mwani, leo wakulima wa mwani wanauza majani ambayo baadaye huwa mwani. Ukiyatengeneza majani yale ndio unakuwa mwani. Sasa hivi tunauza majani ambayo baadaye hutengenezwa yakawa mwani. Maana ni kama mboga ya kisabu, ukichuma pale mwanzo si anakuwa ni majani ya mhogo, si mpaka uyatengeneze ndio inakuwa kisambu. Na sisi tunachosema kazi yetu kumwezesha mkulima wa mwani Na haya mambo si makubwa, kwa sababu hatuna watu wanaojali hayo. Na atajali vipi mtu wakati hajui maisha yako, mtu wa Chaani? Ndugu zangu, hayo hatuyataki. Hatujachoka maisha haya. Hamtaki ufalme katika nchi yenu, hamtaki maisha ambayo mtaweza kufanya kazi muishi kwa heshima. Sasa kama hayo tunayataka, tuko pamoja katika safari hii, tuko pamoja. Hebu tuinue mkono basi nione kama kweli tuko pamoja. Sasa mimi niwaombe dogo tu ndugu zangu, niwaombe dogo. Safari hii tutafika, mafuta yake ni kura yako. Jamani, kura mtampa Othman Masoud, mtanipa kura zenu. Niwaombe na jingine dogo ili tukamilishe hichi kifurushi. Mimi ili niweze kuifanya kazi hii, nachohitaji ndugu zangu, nahitaji wasaidizi, wabunge, wawakilishi na madiwani. Kwa hivyo naomba niwaite haraka haraka wagombea wetu. Tuanze na madiwani wa jimbo la Chaani.